Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiu, naye akulaaniye nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akae.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzima usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yale yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo kuifikiria mede ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Koradini.
Mimi Sister Hedwiga Shirima.
Mimi Sister Eliza Mwilafi, leo hii mikononi mwako Sister Barbelina Mbunza, mwakilishi wa Mama Mkuu Eleonora Francesca Alongi, na mbele ya jumuiya hii narudia kwa Mungu nadhiri za usafi kamili, ufukara na utii, kulingana na katiba ya shirika la masista wa Kolejine wa Familia Takatifu ambalo limeshanipokea kama mwanashirika wake. Nikitegemea neema ya Mungu, najiaminisha kwa moyo wote kwa ulinzi wa Bikira Maria wa Mtakatifu Yosefu, ili niishi katika muungano na familia hii ya kitawa, majukumu yake ya utakatifu na utume.